Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya maombi ya ukombozi kama ilivyo kawaida, na tunaenda kushughulika na vyote ambavyo adui ameviiba katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo adui anayaiba, na usiku wa saa 9 ndipo ambapo nguvu za giza, mapepo na malaika zake wa kuzimu wanaoiba vitu wanaiba usiku huu. Mapando yote wanayapanda usiku, na ndio maana tunaenda kupambana usiku na tunayang'oa usiku na kuhakikisha kwamba unakuwa huru. Yale mapando ya nguvu za giza yaliyokushikilia ndani ya maisha yako yanaenda kung'olewa wakati huu, maana maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu. Kwa huu siku tunaenda kushindana, lakini sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwake yeye aliyetupenda. Na kwa jina la Yesu unakombolewa katika viambaza vyote, katika uharibifu wote, katika mapando yote ambayo adui aliyaweka yanaenda kung'olewa na unaenda kuwa huru usiku wa saa 9. Tunaenda mbele za Bwana kuomba, na Roho Mtakatifu ataenda kushughulika na maisha yako usiku huu wa saa 9. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu yako ambayo umeiachilia usiku huu wa saa 9, kwa ajili ya ukombozi wa vyote ambavyo adui alivichukua akaviiba, adui alivipoteza ndani ya maisha haya, amani iliyoibiwa, furaha iliyopotea, mahusiano yaliyopotea, uchumba ulioibiwa, watoto walioibiwa, katika jina la Yesu, vitu vilivyoibiwa, biashara zilizoibiwa, kazi iliyoibiwa, katika jina la Yesu Kristo, afya iliyoibiwa, vyote kwa pamoja tunaenda kutamka ukombozi wake sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaenda kinyume na wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho, mapepo wabaya, jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kinyume na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaenda kinyume na wakuu wa giza, wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Tunateketeza nguvu za giza, tunateketeza wakuu wa giza, tunaharibu kazi za kuzimu, tunang'oa milango ya giza katika ulimwengu wa roho, tunaharibu hila zote za uharibifu zilizosimama kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaling'oa giza katika ulimwengu wa roho, ninang'oa giza mbele yako, ninawang'oa kuwa anga mbele yako, ninang'oa katika ulimwengu wa roho, mahali ulipokaa, mahali unaposikiliza ibada hii, operesheni za anga katika ulimwengu wa roho tunang'oa katika jina la Yesu. Tunaharibu kazi za kuzimu, tunateketeza nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Tunatamka uhuru wako sasa, ninatamka uhuru wako sasa, mahali ambapo adui ameiba maisha yako, mahali ambapo mna uonevu wa nguvu za giza, mahali ambapo giza limekaa ndani ya maisha yako, ninaamuru giza liondoke, ninaamuru nuru ingie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante maana umedhamiria kumkomboa ndugu huyu usiku huu wa saa 9. Umedhamiria kukomboa alivyovipoteza usiku huu wa saa 9. Umedhamiria kuachilia mafuta yako na nguvu yako na moto wako wa ukombozi ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na giza ambalo adui amelipanda ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na magonjwa ambao adui ameyapanda ndani ya maisha haya, wakuu wa giza, wakuu wa anga wanaoachilia magonjwa ndani ya maisha haya, ninawang'oa na kuwasambaratisha. Wale wakuu wa anga na wakuu wa giza wanaoachilia magonjwa ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka ukombozi wa maisha haya, ninatamka neema juu ya maisha haya, ninatamka kufunguliwa kwa maisha haya usiku huu. E Bwana, ukawa ni usiku wa ukombozi katika jina la Yesu. Mahali ambapo umeshikiliwa, natamka ukombozi. Mahali ambapo ndugu huyu ameshikiliwa, ninatamka kufunguliwa kwake, ninatamka kukombolewa kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mahali ambapo adui ameshikilia ndani ya maisha haya, ninatamka ukombozi. Nang'oa kila viambaza vya nguvu za giza, ninang'oa kazi zote za kuzimu, ninaharibu mipango yote ya giza dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi dhidi ya maisha haya, ninaita ukombozi wa ndoa hii katika ulimwengu wa roho. Mahusiano haya ninaita ukombozi wake sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaita ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaita kukombolewa kwa mahusiano haya katika jina la Yesu. Ninaita kukombolewa kwa nguvu za uharibifu ambazo zimewekwa ndani ya maisha haya, mateso yaliyopandwa ndani ya maisha haya, uharibifu uliopandwa ndani ya maisha haya. Ninaita ukombozi katika jina la Yesu. Unakombolewa. Kuna mahali adui amekushikilia, kuna mahali adui amekushikilia. Bwana amenipaka mafuta usiku wa saa 9 kukutangazia uhuru wako, kukung'oa katika umateka wa nguvu za giza kwa jina la Yesu, kutamka ukombozi mahali ambapo adui amekushikilia. Bwana amenipaka mafuta kutamka neno likatokea ndani ya maisha yako. Ninang'oa uharibifu wote wa nguvu za giza ambao adui ameupanda ndani ya maisha yako. Ninayang'oa mateso ambayo adui ameyaweka ndani ya maisha yako. Yamkini haujalala usiku wa leo, hata hivi ninavyoomba, yamkini haujalala, kuna jambo limekushikilia. Ninakuja mbele zako kama nabii wa Bwana, kama mtumishi wa Bwana, ninang'oa kilichokushikilia, ninang'oa kinachokutesa. Hivi ninavyoongea, kuna vitu vinatokea ndani ya maisha yako. Vile vilivyokushikilia vinaanguka, vile vilivyokushikilia vinabomoka, zile kamba zilizokushikilia zinaachia, ile mikatale iliyokushikilia, ile nyororo zilizokufunga katika ulimwengu wa roho zinaong'oka kwa jina la Yesu. Unakombolewa. Yale mavazi ya nguvu za giza, yale mavazi ya kichawi, ule uharibifu wa nguvu za giza ambao umeshikilia maisha yako, unang'olewa sasa, unang'olewa sasa, unakatika sasa kwa jina la Yesu. Ile mikatale inang'olewa sasa, zile kamba za kuzimu zinakatika kwa jina la Yesu. Hila za uharibifu zinakatika kwa jina la Yesu. Roho za kichawi zinaachia ndani ya maisha yako. Uchawi unaachia katika jina la Yesu. Uchawi unasambaratika katika jina la Yesu. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Ule uchawi na maambilizio ya kichawi yaliyotamka dhidi ya maisha yako, yale maambilizio ya kichawi yaliyoweka vifungo ndani yako, ninaamuru sasa kufunguliwa kwako. Ninaamuru sasa ufunguliwe leo. Hivi ninavyoongea, ninatamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka kufunguliwa kwako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatangaza kuwekwa huru usiku wa saa 9. Huwe ni usiku wa kuwekwa huru kwako, huwe ni usiku wa kukombolewa kwako, huwe ni usiku wa kuwekwa huru kwako. Ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza neema ndani ya maisha yako usiku wa saa 9, ukakombolewe na nguvu za giza, ukakombolewe na vifungo vya giza, ukakombolewe na mateso ya kila aina, yale mateso yaliyokushikilia. Ninatangaza ukombozi ndani ya maisha yako. Ninatangaza ukombozi ndani ya maisha yako. Uchawi uliokushikilia ninaamuru ung'oke sasa. Ule uchawi uliokushikilia ninaamuru kuachie leo katika jina la Yesu. Ule uharibifu ambao adui ameuweka ndani yako ninaamuru kuachie sasa kwa jina la Yesu. Vile vifungo adui alivyoviweka kwenye biashara yako ninaamuru kwa jina la Yesu na mafuta ya Roho Mtakatifu, vifungo vikuachie katika jina la Yesu. Ule uharibifu ambao adui ameuweka kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, ninaamuru hivyo vifungo na huo uharibifu ukuachie katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wako usiku wa saa 9. Ni usiku wa uhuru wako, ni usiku wa kukombolewa kwako, ni usiku wa kuwekwa huru kwako kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Mahali ulipokaa ninatangaza ukombozi wako. Mahali uliposimama ninatangaza ukombozi wako. Kwenye chumba ulicho sasa ninatangaza ukombozi wako. Kwenye nyumba unayoishi ninatangaza ukombozi wako. Ninaita ukombozi kwa watoto wako katika jina la Yesu. Wawapo nyumbani, hapo ulipo, wawapo mashuleni, wawapo mbali na wewe, nguvu za Mungu naziachilia zikawafuate, zikawakomboe na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Ninaita ukombozi sasa kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi sasa. Ninaona malaika wakikufuata, ninaona malaika wakikufunika, ninaona nguvu za Bwana zikishuka kwa watoto wako, zikiachiliwa ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Zikiachilia ukombozi katika jina la Yesu. Ninaona vifungo vikiachia, ninaona kamba za kuzimu zikiachia, ninaona uharibifu uking'oka katika jina la Yesu. Ninaona unafunguliwa kwenye tumbo lako, unafunguliwa kwenye kifua chako, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Unawekwa huru leo, unawekwa huru sasa. Ninaona ukifunguliwa, ninaona ukiwekwa huru katika jina la Yesu. Ninaona ukifunguliwa, ninaona ukiwekwa huru katika jina la Yesu. Ninaona nguvu zikishuka ndani yako, ninaona upako ukiachiliwa ndani yako, ninaona nguvu zikiachiliwa ndani yako, ninaona upako ukiachiliwa ndani yako usiku huu, e Bwana, usiku huu, e Mungu aliye hai, unawakomboa watoto wako katika vifungo vya giza. Usiku huu, e Bwana, unawakomboa watoto wako kwenye mateso ya nguvu za giza, unawaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Roho wa Bwana. Asante kwa mafuta yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako iachiliwe sasa ndani ya maisha ya watoto wako na kuwaweka huru usiku huu wa saa 9. Ninavyoomba katika jina la Yesu, nguvu zako Roho wa Bwana zinavyopita ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, ninaomba ukombozi katika ufahamu katika jina la Yesu. Ufahamu ukakombolewe katika jina la Yesu ndani ya maisha haya, ufahamu ukakombolewe katika jina la Yesu. Ninaita ukombozi wa ufahamu kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi wa kufunguliwa katika ufahamu katika jina la Yesu. Ninaita ukombozi wa mawazo, mawazo ya uharibifu yakaondolewe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi katika ulimwengu wa roho juu ya maisha haya, kwenye mawazo, kwenye ufahamu ukakombolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho ya uzito ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha uzito, uzito wa maombi ninasambaratisha kwa jina la Yesu, uzito wa kutokusikia neno, uzito wa kutosoma neno, uzito wa kutotafakari neno, ninasambaratisha uzito katika ulimwengu wa roho. Uzito unasambaratika. Mambo ya rohoni hutambulika kwa roho. Endapo kuna uzito rohoni, hakuna kinachoweza tambulika. Nami nang'oa uzito katika jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kuharibu na kubomoa na kuangamiza ili kupanda na kujenga. Ninang'oa uzito, ninasambaratisha uzito, ninang'oa na kuharibu kila hila ya uzito ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninapanda nguvu zako Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka nguvu zako Roho Bwana ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Watapokea nguvu baada ya kujiliwa juu yao na we Roho Mtakatifu. Roho Bwana, ninaachilia nguvu zako ndani ya maisha haya, akapokee nguvu anayenisikia, maana uwepo wako Roho Bwana unaachiliwa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Uzito unasambaratika. Roho Mtakatifu, tembea, tembea kwa moto wako katika jina la Yesu. Tembea ndani ya maisha haya, tembea kwa jina la Yesu. Ng'oa kila aina ya uzito, ng'oa kila uharibifu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mapepo yaliyoshikilia muunganiko, yanayong'oa muunganiko na kuharibu muunganiko wa Mungu na kupanda muunganiko wa nguvu za giza. Hivi ninavyokuja mbele zako Mungu aliye hai na ninavyoomba kwa ajili ya maisha ya ndugu huyu, ninakata miunganiko yote ya giza katika ulimwengu wa roho. Ninakata miunganiko ya giza hivi ninavyoongea, ninakata miunganiko ya giza katika ulimwengu wa roho. Ninapanda muunganiko wako Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Miunganiko ya giza na giza liwalo lolote, ninaikata miunganiko hiyo. Ninaachilia nuru yako Bwana usiku wa saa 9. Ninaachilia miunganiko yako Mungu aliye hai katika usiku wa ukombozi, kukawe na connection yako ndani ya maisha haya. Maisha haya yakapate muunganiko wa nguvu zako, maisha haya yakapate connection ya upako wako katika jina la Yesu. Mafuta yako Roho Bwana yakahudumia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi unaoachilia ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Ushindi wako Roho Bwana unaoachilia ndani ya maisha haya. Ninatamka milango iliyo wazi katika jina la Yesu, malango yaliyo wazi katika jina la Yesu, milango ambayo adui amekaa mbele yake dhidi ya maisha haya. Ninamng'oa adui kwenye milango ya mafanikio, ninamng'oa adui kwenye milango ya fedha dhidi ya maisha haya. Ninamng'oa adui na malaika zake, mapepo na malaika zake, Lucifer na malaika zake, Ninamsambaratisha kwenye malango ya ndugu huyu anayenisikia, hata simama kwenye haya malango kwa jina la Yesu. Aliyesimama kuzuia fedha kutokukujilia, ninamng'oa usiku wa saa 9. Ninang'oa viambaza vile, ninang'oa mapepo yale, ninang'oa uchawi ule ambao umezuia milango isilete fedha, imezuia fedha zisiingie malangoni kwako. Ninang'oa kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, ninaharibu kazi za kuzimu, ninang'oa uharibifu wote wa nguvu za giza adui ameweka mbele yako. Malango haya katika ulimwengu wa roho mbele yako ambayo yamefungwa na adui, ninafungua katika ulimwengu wa roho. Ninafungua milango ya fedha, ninafungua milango ya amani, ninafungua milango ya ushindi mbele yako kwa jina la Yesu. Ninang'oa giza mbele yako, ninang'oa giza mbele yako, halitasimama kwa jina la Yesu. Ninamng'oa Lusifa na malaika zake mbele ya maisha yako, anayeleta magonjwa, anayeleta hofu, anayeleta wasiwasi na mashaka, ninamng'oa na kumwangamiza. Ninaamuru malango yako yawe huru katika jina la Yesu. Malango yako yakombolewe, ukombozi wa malango mbele ya uso wako, ukombozi wa malango mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, adui ameleta uharibifu kwenye malango yako, ninayakomboa yale malango. Ameleta roho ya kutokuaminika mbele ya uso wa watu, ninang'oa hilo hali ambayo adui ameiweka mbele yako ya kutokuaminika. Ninang'oa hali ya kutokukubalika, ninaing'oa mbele ya uso wa malango yako kwa jina la Yesu. Ninang'oa yale mapando ambayo adui ameyaweka ya wewe kutokukubalika mahali popote. Ameondoa kibali, ninarejesha kibali, ninatamka kibali kwa jina la Yesu. Ninayakomboa malango, uharibifu wote uliowekwa kwenye malango, ninayakomboa malango katika jina la Yesu. Ninakomboa malango kwa jina la Yesu, malango yaliyozuia amani kukujilia, furaha kukujilia, ninayakomboa yale malango katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaachilia ukombozi katika jina la Yesu. Afya iliyozuiliwa ninaikomboa, malango yaliyozuia afya ninabomoa uharibifu ule wa nguvu za giza katika malango, na ninaamuru afya ikujilie katika jina la Yesu. Amani ikujilie katika jina la Yesu. Malango yako hayatazuia wazo la Mungu kuja ndani ya maisha yako, hayatazuia mpango wa Mungu kuja ndani ya maisha yako. Ninayabomoa malango na uharibifu wote wa nguvu za giza. Ninaharibu uharibifu wote katika malango yako, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana malango mbele ya mtoto wako huyu yako wazi katika jina la Yesu. Asante kwa maana malango yapo wazi katika ulimwengu wa roho kuleta baraka, kuleta baraka. Kilichokaa malangoni na kuleta uharibifu kimekwisha kuondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kilichozuia baraka ndani ya malango yako, kilichozuia miujiza, ishara na ajabu kutokea ndani ya malango yako, ninang'oa sasa kile kilichozuia, na sasa miujiza, ishara na ajabu zipo huru kuingia ndani ya malango yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, kila viambaza vya nguvu za giza, kila kuta ambazo adui aliziweka mbele yako, mateso adui aliyaweka mbele yako, kama nabii wa Bwana ninaongea sasa mateso hayo mwisho kwa jina la Yesu. Ninaongea vifungo vile vilivyokushikilia katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto uliyoiota, vile vishikizo vya nguvu za giza ninavikata sasa. Ninabatilisha ndoto mbaya ambazo adui ameziweka mbele yako kuleta mateso na miunganiko ya giza mbele ya maisha yako, ninakata katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa kufunguliwa kwako na uwe huru kuanzia sasa. Katika ulimwengu wa roho uko huru, nami natangaza uhuru wako. Angalia kilichokuwa kinakutesa. Kama ulikuwa unaumwa, angalia mahali ulipokuwa unaumwa. Kama ulikuwa umekosa amani, angalia mara baada ya maombi haya ya saa 9, ninaamuru vyote vilivyokushikilia vikuachie.
Katika jina la Yesu, kile kilichokushikilia, kuna jambo limetokea ndani ya maisha yako, naling'oa sasa lile ambalo adui aliliweka, na ninaamuru lile jambo jipya lililotokea ndani ya maisha yako kudhihirika katika jina la Yesu, likadhihirike katika jina la Yesu, likaonekane ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninayatabiria amani, amani, amani maisha yako katika jina la Yesu. Ninatamka neema dhidi ya maisha yako, ninatamka kufunguliwa dhidi ya maisha yako, natamka kibali kwenye maisha yako, natamka kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Viambaza vyote vya giza vimekwisha kubomolewa, kamba za kuzimu zimekwisha kuachia. Ninatangaza neema kwa jina la Yesu, natamka neema kwa jina la Yesu, natamka kufunguliwa kwako, natamka kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo jipya limetokea, jambo jipya limetokea. Ninaona Bwana akitenda jambo jipya ndani ya maisha yako. Nimeona jambo jipya likitokea. Nimemwona adui akianguka ndani ya maisha yako. Nimeona vifungo vikiachia ndani ya maisha yako. Nimeona mauti ikikuachia na hofu zake ndani ya maisha yako. Nimeona amani ikiingia ndani ya maisha yako. Nimeona ukiwekwa huru katika jina la Yesu. Pokea sasa neema hii ya maombi haya usiku wa saa 9 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka mtu mmoja ushike sadaka yako kujiambatanisha na maombi haya saa 9, mahali ambapo unaona Mungu amegusa maisha yako. Unaona katika maombi haya kuna jambo jipya limetokea ndani ya maisha yako, unatamani kujiambatanisha na sadaka. Nataka uishike sadaka yako sasa. Ni neno la kinabii naenda kutamka dhidi ya sadaka hii ambayo unajiambatanisha na usiku huu wa saa 9, na ninaenda kuomba sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, mtoto wako huyu ameshika sadaka kwa ajili ya kuikamilisha ibada hii ya saa 9 usiku. Roho Mtakatifu, ninaomba unapoipokea sadaka hii ukaitakabali katika ulimwengu wa roho na ukaiachilie ndani ya maisha haya ikawe ukumbusho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba sadaka hii ikamgeukie, ikageukie watoto wake, ikageukie biashara yake, ikageukie mali zake. Roho Mtakatifu, sadaka hii unapoiweka katika kiti chako cha enzi ikageuke dhidi ya maisha haya na kuachilia neema, ikapige kelele katika ulimwengu wa roho na kuachilia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba yeyote aliyeshika sadaka akajiambatanisha na maombi haya usiku wa saa 9, ninaomba maombi haya yakawe agano kwake, yakapige kelele dhidi ya maisha yake na kuachilia neema, milango yote ikawe wazi, baraka zote za kumiminika zikawe dhidi ya maisha haya, na zaidi ya yote, Mungu aliye hai, kukawe na ukombozi kila kona ya maisha ya ndugu anayenisikia. Sadaka hii ikapige kelele katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Sadaka hii, Mungu aliye hai, ikaachilie ukumbusho katika maisha haya, ikafuatilie maisha haya, sadaka ikafuatilie maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Utatoa sadaka hii kwa namba zetu 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.